Verses or some few verses, and the Lord is going to bless us. So, John chapter 15, let me read in English verse 4 and 5. Remain in me, and I will remain in you. No branch can bear fruit by itself, it must remain in the vine. Neither can you bear fruit unless you remain in me. Acha nirudie hapo kidogo. Remain in me and I will remain in you. No branch can bear fruit by itself, it must remain in the vine. Neither can you bear fruit unless you remain in me. Verse 5. I am the vine, you are the branches. If a man remains in me and I in him, he will bear much fruit. Apart from me, hebu sema apart from me.
Apart from me,
Sema tena, not me. Ni Yesu anaongea hapa, anasema apart from me. So sema apart from Jesus.
apart from Jesus,
Sema ya kwamba apart from me you can do nothing. Sema apart from Jesus
apart from Jesus, I can do nothing.
I can do nothing. Apart from Jesus I can do nothing.
Apart from Jesus, I can do nothing.
Father, in the name of Jesus, we recognize your presence in this place. And we recognize the fact that apart from you, we can do nothing. Apart from you, we are nothing. Apart from you, we are empty. Apart from you, there is nothing good from us. So we connect ourselves with your presence, with your love, with your care, with your word. I ask you, Lord, that you will help us to listen to your word and to put it in practice. In Jesus' name we pray. Amen. Ambia mtu, praise the Lord. Na umuonyeshe huyo VIP mahali pazuri pa kukaa.
Praise the Lord.
Alafu tuendelee, muonyeshe mahali pazuri. Ni VIP, usimwangalie namna hiyo. Muangalie kama mheshimiwa VIP. Siwezi toka mbali hivyo nikuje nihubirie watu ambao si wa maana. No. Eish. Mungu hawezi fanya hivyo. Siwezi toka huko kote. Nimeletwa kwa sababu mimi ni mtumishi wa VIPs. Sema I am a VIP.
I am a VIP.
Amen. We are talking today about, leo nimekuja kutia mtu changamoto, na nafikiri hiyo ndio huduma yangu. I like challenging Christians. The Lord has put that one in me. I like challenging Christians and na mimi huongea hivyo tu. Kwa hivyo usiponiona nikishout, usiponiona nikiruka ruka sana, usiponiona nikifanya mambo mengine, jua hiyo ndio style yangu. Ambia mtu hiyo ndio style yake.
Hiyo ndio style yake,
Lakini kataingia tu.
lakini kataingia tu.
Amen. So I have come to challenge somebody about stirring up increase. Hiyo tu, stirring up, kuchochea, stirring up increase. Stirring up increase. Nimekuja kukuchochea ili uongezeke. Uko mahali pazuri, umefika mahali pazuri, mahali ambapo uko si pabaya, lakini nimekuja kuchochea hicho kitu kiko ndani yako kiongezeke zaidi. So we are talking about stirring up increase. The kingdom of God is the kingdom about increase. It starts as a mustard seed. It starts small. Things about God starts very small, but there must be increase. What differentiates the kingdom of God and other kingdoms? What differentiates God and other gods, our God from other gods, is that our God, whenever the seed of God comes from God, it must increase.
Amen.
That is to mean, kama umeokoka wiki tatu, leo hii unafaa uwe umeongezeka kuliko vile ulikuwa last week. The kingdom of God is a matter of increase. It increases. Bwana asifiwe.
Amen.
You are not Jesus. Yesu ndiyo yule jana, leo na hata milele. Lakini watu wa Mungu, wa Kristo, watu walio na mbegu ya Mungu hawakai hivyo hivyo, wanaongezeka mpaka tufike kimo cha Yesu.
Amen.
Praise the name of the living God. So acha niwache kuambia waambie watu. Hebu jiambie kwamba hata my tongues must change.
Tongues must change.
Unajua kuna watu wako na tongues zile zile kuanzia 1974. Uko tu raka kaka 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 raka kaka, hata hiyo i change. Amen. The kingdom of God is about increase. Increase is God's expectation of you. As long as Uko kwa ufalme wa Mungu, Mungu anatarajia uongezeke. The first thing that God spoke to Adam and Eve when he was blessing them, he told them, increase, multiply. So in the mind of God, God expects everything that comes from him to increase, to multiply, to produce, to reproduce. Mungu hana, kwa akili ya Mungu hakuna mambo ya kukwama, hakuna mambo ya kuremain pale pale. Anatarajia tukue, anatarajia tuimarike, anatarajia tuongezeke. Sema amen. In the mind of God, God expects us to increase. Mimi waambia watu wa church kule, mchungaji wa kwetu, kama umekaa na sisi hapa for 6 months na haujaongezeka financially, hujaongezeka spiritually, hakuna growth yoyote una experience, tumekupatia ruhusa ya kuhama. Sisi waambia watu, find another church. Huwezi kuwa na sisi for 6 months na hakuna impact. Tumekuimpact, inamaanisha you're in the wrong place. Inamaanisha kwamba Mungu hakukutuma kwetu. Tunawapatia ruhusa ya kuenda. Hata hapa. Huwezi kuwa na mafuta kama haya. Alafu 3 months uko vile vile, 4 months uko vile vile. No, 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 no. Lazima kuwe na badiliko na change mahali fulani. Praise the name of the living God. Everything kingdom grows. Everything about kingdom grows. Yesu mwenyewe, Luke chapter 2 verse 54, nasema namna gani? And the child grew. He grew. Kitu chochote ambacho kina mbegu ya Mungu kinapaswa kukua, kinapaswa kuongezeka. Fedha zako zinapaswa kuongezeka. By the way, leo nilikuwa nataka kupatia kichwa cha somo hili, lakini kwa sababu hatujajuana na wewe sana, nikasema acha nibadilishe tu. Nilikuwa nataka kupeana somo hili kichwa ambacho ni doubling your, hata unaweza andika kama ka subtopic hapo, doubling your income in 3 months. Wow. Doubling your income in 3 months. Kwa sababu hata kifedha tunafaa tuongezeke. Yaani mapato yako yaende maradufu katika miaka 3 ijayo, na miezi 3 ijayo. Nani anaamini inawezekana? By the end of this message, this thing will be possible to you. Hallelujah.
Amen.
Doubling your income in 3 months. So we are stirring up increase in us. Ndani yako kuna mbegu, na hiyo mbegu inaomba, hiyo mbegu inatamani kulishwa ili ikue. Na leo hii tunaongea mambo matatu ambayo tutafanya ili ya kwamba mbegu hiyo iongezeke, ili mshahara wako, mapato yako yaongezeke. Kwa hiyo kuwa makini sana unaponisikiza. Amen.
Amen.
Tutafanya nini ili hata fedha zetu in the next 3 months, it can be even next week, it can be even next month, but at least in the next 3 months tuone mapato yetu. Bwana, hii inatoka kwa the vine. I am the vine, you are the branches. Ona branch inatoka kwa vine. Yesu alisema ya kwamba mimi ndio mzabibu wa kweli, kila tawi ambalo liko ndani yangu na halizai, Baba yangu atalikata. Atalikata. Fruitfulness glorifies God. Kuzaa na kuongezeka, hiyo ndio njia ya kumtukuza Mungu. Hiyo John chapter 15, ukiangalia pale verse 8, nasema ya kwamba this is what glorifies God, when you bear much fruit. This is to my Father's glory, that you bear much fruit, showing yourselves to be my disciples. Nani anataka kumtukuza Mungu? Hebu nione kwa mkono, unataka kumtukuza Mungu? Yaani Mungu asifiwe kwa sababu ya maisha yako. Amen. Njia ya kumtukuza Mungu ni wakati unaongezeka, ni wakati unazaa. Hallelujah.
Amen.
Njia ya kumtukuza Mungu na Mungu kubarikiwa na Mungu aogopewe na Mungu aonekane ni mkuu ni wakati wewe unakuwa, wakati fedha zako zinakuwa, wakati kiroho chako kinaongezeka, wakati mali yako inaongezeka, wakati kujua kwako kwa neno kunaongezeka. Hiyo ndiyo njia ya kumtukuza Mungu. Kumtukuza Mungu si wakati tunasema wewe ni Bwana, wewe, haleluya.
Unaongezeka. Wakati ulikuwa na vitu viwili, sasa umeenda double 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 double, unaongezeka. Hiyo ndio njia ya kumtukuza Mungu. Somebody say amen.
Amen.
Unapata kitu eh? Haya, how do we? Sababu nimewaambia tutaongea mambo matatu tu alafu tumalize. How do we now stir up this increase in us? Hii increase itaonekana namna gani? Mapato haya yataongezeka namna gani? Na ninaongea mambo physical na mambo spiritual. Tunaongea hata mambo physical. Ya kwamba ukitembea kwangu mwaka huu, alafu utembee mwaka ujao kwa nyumba yangu kunafaa kuwe tofauti. That's what we are talking about. Hallelujah. Am I preaching to people who are ready for this increase? Amen. Number one thing, na nimekuja kukuchallenge na nitakuchallenge sana leo. Pastor ni rafiki yangu sana pamoja na mama. Kwa hivyo niko na ruhusa ya kukuchallenge. Number one thing, if you want to increase, you must take responsibility. Mimi hufundisha take responsibility number one. Hiyo ndio jambo la kwanza. Take responsibility. Ku take responsibility ni kusema namna gani? Ku take responsibility ni kusema niko hapa kwa sababu ya chaguo langu. I am here as a result of the choices I have made in life. Uko mahali ambapo uko leo kwa sababu ya chaguo ambazo ulifanya katika maisha. You are where you are because of the choices you made in life. Pengine hajanisikia, hebu mwambie vizuri. You are where you are
You are where you are
because of your choices.
because of your choices.
Mwambie vizuri pia, mwambie hivi, you are where you are as a result of your choices.
You are where you are as a result of your choices.
This book is a book about choices. This book is a book about choices. Adamu aliambiwa unaweza kula kwa miti yote, lakini mti huu wa katikati usikule. So he had a choice from Genesis. There is a choice. Unaweza chagua nitakula kutoka kwa mti huu ama sitakula. He chose to eat from mti wa katikati. He made a choice. And choices have consequences. Si ule mzungu alituambia hivi. Choices have consequences. This book is the book about choices. Anasema kwamba choose. Behold, today I put before you life and death. Wacha nikuambie, hata kifo ni chaguo la mtu.
Amen.
Hey, pastor, unasema namna gani? Hata kifo ni chaguo la mtu, si chaguo la Mungu. Ameninyamazia, hebu mwambie vizuri. Hata kufa ni chaguo lako.
Hata kufa chaguo lako.
Life and death is in the power of the what? Sivyo ninasema Proverbs 18:21. Life and death is in the power of the tongue. Whose tongue? Ulimi wa nani? Uzima na mauti uko katika uweza wa ulimi, na ni ulimi wangu. Kwa hivyo unaweza chagua, mwaka huu nitakufa, mwaka huu nitaishi. Nani anataka kuishi mwaka huu? Kuna ndege ilianguka na iliua minister sijui ni watatu Marsabit some years ago. Kuna mmoja alikuwa ameumia sana, na kukawa na another lady minister alikuwa next to them pale kule sehemu za Marsabit. Ilipoanguka hiyo ndege, sasa kukawa na jamaa mmoja hapo anasema nafa, ninakufa, ninakufa, na alikuwa minister. Hii testimony nilisikia from another minister wa serikali na ambaye ni a sister in Christ. Akawa anasema, alikuwa anaambia yule jamaa, usiseme unakufa, usiseme unakufa. Jamaa akainsist akasema nafa, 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 nakufa. After some few minutes akafa. Na huyu mwingine naye, huyu the lady minister, yuko hai mpaka wa leo. Life and death is in the power of tongue. So taking responsibility means I will not blame anybody. I will not blame anybody for where I am. Wacha nirudie. Unapata mshahara unaoupata kwa sababu ya chaguo lako. Eish. Maisha unayoyaishi leo hii, unaishi kwa sababu umechagua kuishi hivyo. God gives us choices to make.
He gives us choices to make. So I am where I am today. I am earning whatever I am earning today as a result of my choices. Mimi ndio niliamua. Wewe mahali uko, nyumba unayoishi iwe ni ya mawe, matope ama mabati, ni wewe ulichagua. Haujanisikia? Hebu mtu nisaidie. Mwambie ni wewe ulichagua. Na kama iko karibu na wewe sana, mwambie ni wewe ulichagua. Ni uamuzi wako na ni uchaguzi wako. Na leo hii nimekuja kukuchokora. Kuna watu tutawaondoa kwa nyumba, nyumba zingine wanaishi. Lazima wafanye maamuzi, watoke sehemu zingine. Kwa sababu ni uamuzi wako. Mke ulio naye ni wewe ulichagua. Mume uliye naye ni wewe ulichagua. Wengine ulikatazwa na wazazi na bado ulikimbia ukatoroka kwa dirisha usiku. Ulichagua. Kwa hiyo wewe ndio utajua vile utakaa na huyo mwanaume. Na kwa ufalme hakuna divorce. Kwa hivyo ni wewe ujipange, ukubaliane tu na hali vile iko na uanze kumuombea. Kwa sababu pia yeye kubadilika ni uamuzi wako. Haleluya. Bado unanipenda eh? Mshahara unaopata kama unapata 250 ama 150 kwa siku ama 150 kwa wiki, ni uamuzi wako wewe. Upasta ametoka wapi? Uliamua wewe. Uliamua wewe. Kuna mambo maishani uliamuliwa na Mungu kama urefu na ufupi. Lakini maamuzi mengine ni wewe. Unono wako ni wewe uliamua uwe mnono. Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
It is you. Wacha kulaumu masomo yako mahali umefika. Si wewe ni mtu mzima uko. Sinaongea na watu wako above 18. Mahali umefika kimasomo ni wewe umeamua. Kwa sababu baba yako si aling'ang'ana akakufikisha class 8. Na sasa uko above 18. Unataka usomeshwe na baba yako. Jisomeshe, ambia mtu jisomeshe.
Jisomeshe.
Uko hapo umekwamia hapo kwa sababu wewe ndio umeamua kukwamia hapo. Hapana, ni baba yangu. Oh, sikusomeshwa. Watu wengi husema niko hapa nimepata hii kazi iko hivi kwa sababu mzazi hakunisomesha, mzazi alikufa. Kama mzazi aliaga, si uachane na yeye ameaga. Wewe si usimame kutoka pale uko uendelee. Kama alikufikisha class 7, pick up yourself na uendelee kutoka hapo. You can decide to move on. I have come to stir you up. Hatuwezi kaa sasa kwa sababu Kenyatta alikufa, Kenya haitaendelea. Haya, kwa sababu tuko na deni ya Wachina, hatutafanya biashara sasa. Kenya iko na deni, tunadaiwa. Hakuna kitu tutafanya kwa sababu tuko na deni. Kwa sababu mtoto alikuja bila wewe kupangia. Sasa hutanyonyesha mtoto. Bwana asifiwe. Ati aka kapasi kalifuatana na second born haraka haraka haraka. Ni wewe na mzee. Ambia mtu nyonyesha bwana, nyonyesha. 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 Hallelujah. I come to stir you up. Kuna watu hapa wamekwama, pastor. Kuna watu wamekwama mahali wako kwa sababu oh, wazazi wangu, oh, kanisa letu, oh, sijui nyanya yangu. Achana na nyanya yako, ni wewe. Ambia mtu ni wewe.
Ni wewe.
Umejikwamisha wewe mwenyewe. Pastor wetu haombi sana. Hapana, pastor anajiombea. Kwanza msitegemee maombi ya pastor. Pastor yuko ana familia, ana vitu vingi vya kuombea. Kama wewe ujiombei, unategemeaga ya pastor. Wewe ndio maana umekwama hapo na unatukwamisha sana kwa hii church. Hebu angalia mtu mwambie kama ametukwamisha kwamisha, anakaa kukwama kwama. You are a priest, you are a king. Unangojea pastor akuombee namna gani? Akuombee na wewe hujiombei, utakwama hapo mpaka kesho kutwa. Inua mkono useme si mimi.
Si mimi.
Wangapi bado wananipenda? You made a choice, uliamua. Uliamua.
Kuachilia madevu ama kunyoa wewe.